Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kama kawaida basi Top 5 Media leo tupo katika upande wa tamthilia. Tukiongelea tamthilia basi tunaenda kuiangalia ile tamthilia inayokonga nyoyo za watu ama inayowafurahisha mashabiki na vipenzi na wafuatiliaji wote wa tamthilia katika nchi ya Tanzania. Hii si nyingine ni tamthilia iliyoigizwa na Wahindi inayofahamika kwa jina la WAARIS. WAARIS kwa jina la Kiswahili ni mrithi. Yaani mrithi maana yake nini? Yaani mrithi ni mtu ambaye ataenda kuchukua majukumu fulani katika eneo fulani. Na hii ilianza kutengenezwa tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2016 na ilimalizika Disemba 1 mwaka 2017, na ifahamu kuwa ina vipengele ama ina episode 398 na ina season 1. Hii ilikuwa ni WAARIS. Sasa katika WAARIS fahamu kwamba tunaenda kukuelezea maisha halisi ya wale waigizaji wa hiyo tamthilia ya WAARIS. Ifahamike kwamba mule ndani kuna visa vingi, kuna visa vya mtu anayefahamika kwa Mtawa Chandari, kuna visa kutoka kwa yule Moheni, kuna visa kutoka kwa Jagan, wote wanaenda kumfanyia ubaya familia ya Amba Pawania, ambapo familia hiyo ilipata shida sana na wote walikuwa wanagombania kupata mrithi. Na ifahamike kwamba katika tamthilia hii watu walikuwa wanaamini kwamba mwanamke hawezi kuongoza. Mwanamke ni mtu ambaye anaweza kukaa nyumbani na kufanya tu majukumu ya nyumbani akashindwa kuongoza familia. Sasa wakina Moheni walikuwa wanajaribu kuprove hiyo kwamba mwanamke hana kitu, ndio maana wakawa wanawatesa Moheni pamoja na Chandari. Sasa mwanamama Amba na Manu wakawa wanajitahidi kuonyesha kwamba mwanamke anaweza akaongoza na akawa na nguvu katika ukoo, yani anaweza akatoa maamuzi sahihi baada ya kuwasaidia wanakijiji kule. Kuna mambo kadhaa alikuwa anasaidia wanakijiji. Huu sehemu mwingine alikuwa ni Manu na mama yake anayefahamika kwa jina la Amba. Sasa leo tunaenda kuelezea ukweli wote wa maisha kuhusiana na waigizaji wa tamthilia ya WAARIS. Top 5 Media basi inaenda kukuchambulia waigizaji wote walioigiza tamthilia ya WAARIS. Ukiangalia waigizaji hao wameigiza vizuri sana, na sasa tunaenda kuangalia maisha yao halisi ukiacha kwenye kuigiza. Mwigizaji wa kwanza tunaenda kumwangalia ni Jagan Pawania. Jagan Pawania jina lake halisi ni Akshay Dorga. Ifahamike kwamba Jagan Pawania aliigiza kama yeye ni kiongozi wa kiume katika ukoo wa Pawania, na alikuwa hataki kabisa kuona wanawake wakiongoza, na alikuwa anamtesa sana Manu pamoja na mama yake. Jagan Pawania aliigiza sana kikatili mule, lakini katika maisha yake ya uhalisia sio katili kama alivyoigiza pale. Hii ilikuwa ni moja ya kipaji chake cha kuonyesha anaigiza kama katili. Na ifahamike kwamba alizaliwa Septemba 21 mwaka 1981. Kwa sasa ana miaka 38. Alizaliwa Delhi, India, na huyu kabisa ni Muhindi halisi na anajishughulisha na kuigiza huko India. Pia ni producer na amemuoa Sakshi Dorga mwaka 2009 na wana mtoto mmoja wa kike. Huyu Sakshi tunamwongelea hapa sio yule Sakshi wa kwenye WAARIS, ni Sakshi mwingine kabisa kama anavyoonekana kwenye picha yetu, na ifahamike kwamba walioana mwaka 2009. Kwa sasa wana mtoto mmoja wa kike. Huyu alikuwa si mwingine ni Jagan Pawania ama Akshay Dorga. Mtu wa pili Top 5 Media tunaenda kumwangalia leo ni Harjit Bajwa. Harjit Bajwa ifahamike kwamba jina lake halisi ni Anandi Suarvash. Alizaliwa tarehe 15 Disemba mwaka 1957. Kwa sasa ana miaka 62, na ifahamike kwamba alizaliwa India, Mumbai, na yeye ni Muhindi halisi huyu, na alianza kuigiza mwaka 2001. Ifahamike kwamba Harjit Bajwa ana mke na watoto watatu. Huyu alikuwa si mwingine ni Harjit Bajwa ambaye ameigiza tamthilia ya WAARIS kama mwanababa katika familia ya Bajwa, ambaye alikuwa anamsikiliza sana Moheni, ambapo akaja kumfanya mpaka akawa mke wake wa pili na kuachana na mke ambaye alizaa naye watoto watatu, na akamfanya Moheni kuwa mke wake na kufanya kuichukia familia yake, ila baadaye alikuja kujutia na kutokana na vitendo alivyokuwa anafanya Moheni, na akaamua kurudi katika familia yake. Huyu si mwingine alikuwa ni Harjit Bajwa ambaye jina lake halisi ni Anandi Suarvash. Baada ya kumwona Harjit Bajwa, basi ngoja twende tukamwangalie mwanamama ambaye alikuwa anaigiza vizuri katika tamthilia ya MRITHI, na ameigiza vizuri sana na ameuvaa uhusika vizuri sana, na huu si mwingine ni Moheni Bajwa. Jina lake halisi ni Jasvir Kovar, na huyu alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1968. Kwa sasa ana umri wa miaka 52. Huyu ni Muhindi kabisa. Alianza kuigiza mwaka 1998.
Na ifahamike kwamba huyu Mohini yeye ana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Niria Kavar kama jina la mama yake Javer Kamal, sasa anaitwa Nivar Kavar. Na ifahamike kwamba Mohini bana aliigiza vizuri sana katika tamthilia ya Waaris. Ukiongelea mtu ambaye ameigiza vizuri mno na kuvaa husika ni Mohini. Mohini ameigiza kama ni mwanamama ambaye anasuka mipango kwa ajili ya kuiteketeza familia ya wakina Pawania kule. Yeye akitokea katika familia ya Bajwa alikuwa anataka kuwateketeza na aliweza kuziteka mpaka nyoyo za huyu Harjit Bajwa na kufanywa mke wa pili, ili mradi tu aweze kupata chance ya kwenda kuwaumiza wakina Manu na mama yake Amba Pawania. Huyu si mwingine alikuwa ni Mohini Bajwa. Tumeenda kukuelezea umri wake, kwa sasa na miaka 52, na alianza kuigiza lini pamoja na familia yake, ana mtoto mmoja na ameolewa. Huyu alikuwa ni Mohini Bajwa, jina lake halisi ni Jasvir Kaur. Baada ya kumuona Mohini, basi tuenda kumwangalia Ravi Pawania. Ravi Pawania bwana alikuwa ni mke wa Jagan. Ravi aliigiza mara ya kwanza akiwa na roho mbaya kwa ajili ya kutaka kuonekana kama ana nguvu sana yeye na mume wake kwa ajili ya kuwatesa tesa wakina Manu, lakini mwisho wa siku mumewe mwenyewe akaja kumsaliti, akawa anataka atoe mimba yake, na yeye akaona kwa nini huyu anataka kunitolea mimba yangu, basi akaamua kuungana na wakina Manu, akawa na tabia nzuri na dunia ikiwa imemfundisha akawa na tabia nzuri. Huyu alikuwa ni Ravi Pawania ambaye jina lake halisi ni Swati Bajpai. Alizaliwa mwaka 1983 tarehe 24 mwezi wa 5. Kwa sasa ana umri wa miaka 37. Ifahamike kwamba alizaliwa Mumbai, India. Na huyu Swati Bajpai pia anafanya matangazo na kuimba nchini India. Yeye kazi yake ni kufanya matangazo, pia anaimba mwanadada huyu India, na kwenye television nyingi za India ukiangalia matangazo yake Swati Bajpai hutomkosa. Huyu alikuwa ni Ravi ambaye aliigiza vizuri sana na alikuwa na mtoto wawili, mmoja anaitwa Suki na mwingine anaitwa Babli. Babli naye alikuwa ni mtoto wa kike ambaye alizaa na Jagan na katika tamthilia ya Waaris hapa, na mwingine huyo Suki alikuwa amezaa na Jagan. Na katika maisha yake ya uhalisia yeye kwa sasa ana mchumba, hajapata bado mtoto. Huyu ni Ravi Pawania. Baada ya kumwona Ravi Pawania, basi tunaenda kumwangalia mwanababa aliyefanya vizuri katika tamthilia ya Waaris na amevaa uhusika vizuri sana, na kama kwenye upande wa mateso basi ana mateso kweli. Huyu si mwingine ni Chandar Babu. Chandar Babu yeye jina lake halisi ni Angadi Hasija. Angadi Hasija yeye alizaliwa Mei 31 mwaka 1984. Kwa sasa ana miaka 36 na ifahamike alianza kuigiza mwaka 2007. Na yeye katika tamthilia ya Waaris aliigiza kama mtawa ama anaweza kuongoza, alikuwa anaongoza ufalme fulani hivi, na alikuwa kazi yake yeye ni kuoa wanawake ovyo na anawachezea chezea wanawake na kujionyesha kwamba ana nguvu kuliko wanawake. Maana yake kulikuwa na sitofahamu kati ya yeye na Manu, walipigana sana, mara alikuwa anataka kumuoa Simrani dada yake Manu, mara anataka kumuoa Manu. Yani ameigiza vizuri sana na ukiangalia kisa chake ni kizuri sana. Huu pia fahamu kuwa Chandar alifunga ndoa mwaka 2007 na alimuoa mwimbaji wake na mwimbaji ambaye alikuwa ni mwimbaji wa huko India na alikuwa ni mchumba wake tokea utotoni huko, na ana mtoto mmoja anayeitwa Angel ama Angel. Huyu malaika ndio mtoto wa Chandar Babu. Na ifahamike kwamba Chandar alivyoigiza mule sio kweli kwamba anavyofanya vile katika maisha yake ya uhalisia, hapana. Ile ilikuwa tu ni moja ya kipaji alichokionyesha kwamba anaweza kuvaa husika vizuri. Chandar ni mtu mzuri na anaipenda familia yake. Baada ya kumuona Chandar, basi tunaenda kumwangalia Charan Pawania. Huyu alikuwa ni baba yake Manu, Simran pamoja na Gunjan. Jina lake halisi ni Mohamed Khan. Alizaliwa mwaka 1981 tarehe 10 mwezi wa pili. Kwa sasa ana miaka 39. Alianza kuigiza mwaka 2002 na ana mtoto mmoja. Huyu si mwingine alikuwa ni Charan Pawania ambaye alikufa tu mwanzoni tu mwa mchezo ule, lakini alikuwa anaipenda sana familia yake na akamwachia mke wake uhusia kwamba mtoto wake Manu ndo aje kuwa kiongozi, lakini yeye alikufa mapema tu ya mchezo na akawacha watu wengine kuendelea kuigiza. Naye alivaa husika vizuri kabisa baba Manu ama Charan Pawania, ambapo jina lake halisi ni Mohamed Khan. Baada ya kumuona Charan Pawania, basi tunaenda kumwangalia Sakshi. Sakshi ni mwanadada ambaye aliibuka na aliweza kumsaidia Raji kupona katika tamthilia ya Waaris, ambapo Raji alikuwa ni mlemavu, yeye alimsaidia Raji kupona, na ifahamike kwamba alimsaidia kupona katika ulemavu wake. Huyu si mwingine alikuwa ni Sakshi kipindi huko mjini huko. Sakshi jina lake halisi ni Vindia Tiwari na alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1991. Kwa sasa ana miaka 29. Na ifahamike India, huyu ni Muhindi halisi, yani huyu Sakshi ni Muhindi halisi anatokea India, ambaye alizaliwa India huko. Alianza kuigiza mwaka 2009 na ifahamike kwamba Sakshi aliigiza kama ni mchumba ambaye anampenda sana Raji, yani, na baada ya kumsaidia ule ulemavu wake nini, akawa anachukua kama ni advantage ya kuteka nyoyo za Raji, na akaja kukutana na competition kutoka kwa Manu ambaye Manu naye alikuwa anampenda Raji. Na huyu Sakshi ifahamike sasa maisha yake ya uhalisi ama maisha yake ya halali, yani maisha ya ukweli, yuko katika mahusiano na muigizaji mwenzake anayefahamika kwa jina la Raj ama Neil Motwan. Yani huyu Sakshi na Raj ambao wameigiza wote katika tamthilia ya Manu, kiukweli katika ukweli wa maisha wana mapenzi, yani wapenzi hawana, wanakaribia kuoana Sakshi na huyu Raj, ambaye huyu Sakshi jina lake halisi ni Vindhya Tiwari na huyu Raj ni Neil Motwan. Baada ya kumwona Sakshi basi tunaenda kumwangalia Sushila ama Sushila Kirula. Huyu ni mama yake Ravi ambaye alikuwa ni mkwe wa Jagan. Jina lake halisi ni Bhavna Balsavar na alizaliwa mwaka 1965. Kwa sasa ana miaka 55. Alizaliwa Mumbai, India na alianza kuigiza mwaka 1993. Huyu alikuwa ni Sushila ambaye alikuwa na roho mbaya sana. Ni mwanamama ambaye alikuwa anamfundisha mwanae Ravi kuonyesha tabia mbaya katika ukoo wa Pawania pale ili aweze kupata tu madaraka, ama yeye kwa sababu alikuwa ni mke wa mtoto wa pili wa ukoo wa Pawania, basi alikuwa anataka wawafanyie ubaya kina Manu ili mtoto wa Ravi aje kurisi katika ukoo wa Pawania, lakini mwanae mwisho wa siku akapelekwa jela. Ifahamike kwamba Sushila ana degree ya fashion design, ameolewa na mwigizaji Karan Sakshi. Huyu ndo alikuwa Sushila Kirula ambaye naye pia katika maisha yake ya uhalisia ameolewa na mwigizaji Karan Sakshi. Na baada ya kumwona Sushila Kirula, tunaenda kumwangalia mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Simran Pawania ama Simi. Jina lake halisi ni Farhina Parvez na huyu aliigiza kama dada yake Manu ama mtoto wa Amba Pawania na aliigiza vizuri sana, kuuvaa husika vizuri sana. Ifahamike kwamba yeye alizaliwa Januari 26 mwaka 1993. Kwa sasa ana miaka 27. Alizaliwa Mumbai, India. Ni Muislamu huyu, anapenda kucheza na kusafiri, yani hobi yake ni kucheza na kusafiri. Na huyu alikuwa ameigiza katika tamthilia ya Waaris kama dada yake Manu, na mwisho wa siku alikuja kupendana sana na mtoto upande wa Bajwa, ambapo alikuwa ni ukoo wa Pawania, akapendana na mtoto wa Bajwa ambaye anafahamika kwa jina la Raman, na mwisho wa siku akaja kupelekea mpaka kifo cha Raman na kusababisha Raman kufa. Huyu si mwingine alikuwa ni Simran Pawania, ambapo alisababisha kifo cha Raman. Ifahamike kwamba maisha yake ya uhalisia basi kwa sasa ana mchumba na mchumba wake hajaweza kumweka wazi watu wamtambue, lakini alizaliwa mwaka 1993, kwa sasa ana miaka 27. Huyo alikuwa ni Simran Pawania ama Farhina Parvez. Mwigizaji mwingine tunaenda kumwangalia hapa ni Manpreet Pawania. Manpreet Pawania au Manu ni kale katoto kadogo kalichokuwa kanaigiza katika tamthilia ya Waaris. Fahamu kwamba jina lake halisi ni Sania Tokwa. Alizaliwa mwaka 2007 tarehe 16 mwezi wa pili. Kwa sasa ana miaka 13. Ni Muislamu, anapenda kuigiza na kucheza. Na dada yake anaitwa Sumbul Tokwa. Na ifahamike kwamba huyu Manpreet Pawania aliigiza vizuri sana. Manpreet Pawania yule mtoto aliigiza vizuri sana na alivaa husika mara mbili. Aliigiza kama mwanamke, kama mwanaume. Lakini jinsia halisi ya Manpreet Pawania ni mwanamke. Na ifahamike kwamba kwa sasa anasoma na kwenye tamthilia ile alivaa husika vizuri sana na anapenda sana kuigiza, hata ukiangalia hobi yake, na ameweza kuvaa husika kuliko hata watu wazima, na alikuwa ana play part kote huku kuonyesha kwamba anamtetea mama yake, na mpaka alivyokuja kuwa ukubwani huko tutakuletea huyo Manu mkubwa. Huyu alikuwa si mwingine ni Manpreet Pawania. Baada ya kumwona Manpreet Pawania, basi tunaenda kumwangalia mwanamama ambaye alivaa uhusika, kama unaweza kusema huu ndio sterling wa mchezo, ambapo yeye anafahamika kwa jina la Amba Pawania. Jina lake halisi ni Hardit Singh na alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1985. Alizaliwa siku ya Ijumaa. Kwa sasa ana miaka 35. Alianza kuigiza mwaka 2009. Ni Muhindi halisi, dini yake ni Hindus. Anapenda kuogelea na kucheza na kusafiri. Amba hajaolewa, Yuko kwenye mahusiano na mpenzi anayejulikana kwa jina la Ayanz Khan ambaye ni mwigizaji pia. Fahamu kuwa Amber ana undugu na mchekeshaji wa Kihindi anayefahamika kwa jina la Govinda. Huyu ni binamu yake, na ifahamike kuwa Amber alivaa uhusika vizuri katika tamthilia ya Waaris. Alikuwa ni mwanamama ambaye alikuwa anateseka sana, aliyepitia kipindi kigumu sana katika tamthilia ya Waaris. Ifahamike kwamba mama yake tu wa ukweli, mama yake halisi, alipomzaa Manu baada ya siku 35 alifariki, na Manu na Amber aliweza kulelewa katika mazingira magumu sana, na baada ya mama yake kufariki akabaki na baba yake, na ifahamike kwamba babake mpaka sasa hivi yupo hai, lakini mama yake alipomzaa tu alifariki baada ya siku 35. Na ifahamike kwamba katika tamthilia ya Waaris Amber alipoteza zaidi ya kilo 10 mpaka 15, maana alikuwa anaigiza sana na ilimchukua muda mwingi kuigiza yeye kuliko waigizaji wote, na alipitia misukosuko mingi. Sasa katika maisha halisia alipoteza kilo 10. Huu si mwingine alikuwa ni Amber Pawani ambaye jina lake halisi ni Arit Singh, na ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 35 na ashachukua tuzo nyingi huko nchini India kwa sababu ni mwanamama anayeigiza vizuri. Baada ya kumwona Amber Pawania, basi ngoja tukamwangalie huyu Manpreet Pawania ama mdada ambaye alikuja kuonekana dakika za mwisho mwisho hapa au katikati ya mchezo na kuchukua nafasi ama kuchukua kijiti kutoka kwa Manpreet Pawania mdogo. Huyu si mwingine ni Manpreet Pawania ambaye jina lake halisi ni Farnaz Shetty. Yeye ni mwigizaji wa kike na anatokea kule India na alizaliwa India tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 1991. Kwa sasa ana miaka 28. Huyu ni Muhindi halisi. Alizaliwa Mumbai, India. Ni Muhindi kabisa. Dini yake ni Hindus. Anapenda kuchora. Yupo katika mahusiano na Noel Motwan ambaye ni mwigizaji. Huu alikuwa si mwingine ni Manpreet Pawania ambaye kwa sasa yupo katika mahusiano na mtu anayefahamika kwa jina la Noel Motwan. Na ifahamike kwamba katika tamthilia ya Waaris alivaa uhusika vizuri baada ya kuigiza kama mwanadada ambaye alikuwa anamsaidia mama yake na kutaka kuunganisha koo mbili ambazo zilikuwa zina chuki. Hii si nyingine ilikuwa ni Bajwa na Pawania. Yeye alikuwa anatamani sana kuigiza kuunganisha hizi koo mbili, na ndio maana akafanya mpango mpaka akaoana na Raj. Baada ya kuoana na Raj ndipo ukweli wake ulipokuja kugundulika kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa kike badala ya kuwa mtoto wa kiume, maana mama yake alimkuza kama mtoto wa kiume. Sasa baada ya kuonekana ni mtoto wa kike akaamua kuolewa kabisa na ukoo wa Bajwa na kufanya koo hizi mbili zikapendana ama zikaanza kupendana na kutaka kuonyesha kwamba wanawake wana nguvu, maana alikuwa anaisaidia watu wenye kijiji na kutatua matatizo yao. Huyu alikuwa ni Manpreet Pawania. Baada ya kumuona Manpreet Pawania na kwa sasa ana umri wa miaka 28, basi ashachukua tuzo kama mbili kule nchini India kwa ajili ya kuigiza, na ifahamike kwamba anafanya matangazo katika nchi ya India. Baada ya kumuona Manpreet Pawania, basi kuna Rajveer Harjit Bajwa. Huyu Rajveer yeye aliigiza kama mtu mzima. Tunaenda kuongelea hapa ni Rajveer yule aliigiza utu uzimani yule. Kuna yule mdogo alikuwa anaigiza kama kiwete. Ifahamike kwamba yule sio kiwete, ni anatembea vizuri. Sasa tunaenda kumwangalia hapa ni Harjit Veer. Huyu ni Rajveer yule alikuwa anaigiza ukubwani. Rajveer Harjit Bajwa jina lake halisi ni Neil Motwan na ni muimbaji, anaimba kule India na ni Muhindi halisi, ambapo ifahamike kwamba yeye alianza kuigiza mwaka 2013 na yeye ifahamike kwamba yuko katika mahusiano na Sakshi ambaye aliigiza naye kwenye Waaris. Jina lake halisi la Sakshi ni Vindhya Tiwari. Tumekuelezea hapo nyuma kwamba Raje anatoka kimapenzi na mwanamama anayefahamika kwa jina la Sakshi, ama anatoka kimapenzi na mwanadada mwenzake ambaye alikuwa anaigiza anayefahamika kwa jina la Sakshi. Sakshi na Raj bwana wapo katika mahusiano ya kweli. Ifahamike kwamba huyu Rajveer pia alishia kutembea na Manu mkubwa, alishia kutoka kimahusiano lakini wakaachana. Baada ya kuachana ndipo akahamia kwa Sakshi katika maisha ya uhalisia. Na Raj aliigiza kama mtoto wa Harjit na alivaa husika vizuri baada ya kuigiza kama mtoto wa yule baba ambaye alikuwa ni kiwete mara ya kwanza na ukubwani akawa amepona, basi akavaa husika vizuri na kuonekana kwamba anaisaidia familia ya Bajwa na Pawania kutaka kuzunganisha walipoungana na Manu. Maana mara ya kwanza alikuja na kisasi kwamba alikuwa anamchukia Manu, lakini mwisho wa siku akaja kurealize, akaja kugundua kwamba Manu ni mtu mzuri na akaungana naye na kutaka kufanya kijiji kiwe na amani na kuwafanya wanawake wana nguvu kuliko wanaume. Huyu alikuwa ni Rajveer ama Harjit Bajwa. Rajveer katika maisha yake ya uhalisia basi ifahamike kwamba alishia kutoka kimapenzi na Manpreet Pawania yule ambaye anajulikana kwa jina la Farnaz Shetty, lakini wakaachana baadaye. Sasa hivi yuko na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Vindhya Tiwari ambaye aliigiza katika tamthilia ya Waaris kama
Sakshi. Hii ilikuwa ni tamthilia ya Waaris na tumeenda kuchambulia wasanii ama waigizaji kadhaa ambao waliigiza katika tamthilia ya Waaris vizuri sana, na hao ni tunaweza kusema kama ndo walikuwa kama co-actor ama wasanii wakubwa katika tamthilia ya Waaris. Na hatuna la ziada zaidi, tunaomba tu udondoshe komenti zako. Je, ni umependa nini katika uchambuzi wako, ama ni msanii upi ambaye unamkubali katika tamthilia ya Waaris unataka tukuchambulie? Dondosha komenti zako hapo na tutakuchambulia A to Z kuhusiana na huyo msanii mmoja unayetaka uchambuliwe. Si hatuna la ziada, tunakutakia uangalizi mwema wa tamthilia ya Waaris, kwa sababu ni tamthilia ambayo inafundisha katika jamii zetu kwamba tuache kuwanyanyapaa wanawake na kuwapa vipaumbele, kwa sababu wao ni wanadamu pia na wana nguvu na wana akili kama wanaume. Hatuna la ziada, sisi tunaomba tu udondoshe komenti zako bila kusahau kusubscribe channel yetu ya Top 5 Media, na sisi tunasema bye. Mimi ndikuwa ndipo wako Eli, kama kawaida yetu tunasema bye.
Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.